Msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa asubuhi nyingine nzuri tuweze kusikiliza neno la siku. Tuombe. Baba yetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu wa ajabu. Tunaamkia neno lako la siku litakalotuongoza na kutuendesha kwenda kwenye kazi zetu. Tutakutana na mazingira tofauti tofauti. Neno hili liwe taa ya miguu yetu. Saidie msikilizaji wangu huyu wa Sibuka TV na wa huyu wa Lindi FM Radio. Maneno haya yawe baraka sana katika maisha yake siku nzima ya leo na kuendelea. Nami nijalie kunena kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asubuhi ya leo nakuletea ujumbe unaosema alivyo leo mtu kwa nje ni matokeo ya alivyo ndani ya moyo wake. Unavyomuona mtu huyo hata uliyekaa naye alivyo nje, basi hayo ni matokeo ya alivyo ndani ya moyo wake. Hawezi kuwa tofauti na alivyo moyoni mwake hata siku moja. Biblia inasema katika Mithali sura ya 23 ule mstari wa 7, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndani ya nafsi yake mtu alivyo, anavyoona ndivyo atakavyoona na kwa nje. Kama mtu ni muoga ndani ya nafsi yake hawezi kuwa jasiri kwa nje, haiwezekani. Kama mtu ni muongo ndani ya nafsi yake hawezi kuwa mkweli kwa watu wengine, hawezi. Hawezi. Kama mtu ni mwovu ndani ya nafsi yake, unaona, hawezi kuwa mtu sahihi, haiwezekani. Haiwezekani. Ngoja nikupe mfano mmoja ambao nimeukumbuka sana asubuhi ya leo, wakati nachunga kanisa moja kule Manyoni mwaka 84, 1984. Nilikuwa nakaa na jirani yangu mmoja, alikuwa amefuga kanga wengi, amewachanganya na kuku zake. Na wakati mwingine watu tulikuwa tunaenda pale anakuuzia kanga, wamezoea kabisa, unaona, wengi. Lakini alishangaa siku moja walikuja kanga wengine, sijui ni hesabu gani, yeye ndiye alinipa tu hadithi. Wakaja na wenyewe walipoona kanga wenzao pale, na wenyewe wakatua pale. Kwa hiyo alifurahi kwamba amepata kanga ambao wamejileta wenyewe, wamechanganyikana na wale kanga wa pale nyumbani, akawaongezea na chakula, unaona, na nini na nini, wakala. Wale kanga ilipofika jua limewaka, unaona, wakaanza kuruka. Walipoanza kuruka pu, na wale kanga waliokuwa wamezoea kukaa pale nyumbani kwa muda mrefu wakaruka na wenyewe. Kundi likawa kubwa lililoruka, likaenda lote likatua msituni. Yule mwenye kanga alijaribu kufukuza, hawezi tena. Kwa nini? Hawa kanga walikuwa hawajabadilika kwa ndani. Ile asili yao ya ndani ilikuwa haijabadilika. Japo walikaa wakatunzwa pale wakatulia, lakini ile asili yao ilikuwa haijatulia, haijabadilika. Kwa hiyo lilikuwa ni somo kubwa sana kwangu. Ndio sababu huwa na msemo mmoja wa kusema, kama mtu ana kifafa, wakati mwingine mtu anaweza kuonekana amevaa vizuri, piga suti yake nzuri, lakini maadamu ana tatizo la kifafa, ataanguka tu mahala ambapo watu watashangaa, na huyu naye.
Maana kifafa hakichagui kikuaibishie wapi. Una kifafa kitakufunua tu, kitakuumbua tu. Kwa hiyo hakuna eneo lenye matokeo chanya au hasi katika maisha ya mwanadamu kama eneo la mawazo yake na fikra zake. Narudia, hakuna eneo lenye matokeo chanya au matokeo hasi, unaona, katika maisha ya mwanadamu kama eneo, unaona, lake la kuwaza na kufikiri. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo unaponitazama, ninapokutazama, wewe usihangaike sana. Ukitaka kumjua mtu, unaona alivyo, ni kweli kuna hila, kuna unafiki, watu kujifanya, lakini si Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao? Yaani hata kama ni mnafiki, hata angeigiza, hata angejifanya, baada ya muda atajulikana tu. Maana bila kubadilishwa ndani, bila kugeuzwa ndani, wewe utaendelea kuwa ni yule yule tu, ni yule yule tu. Vitu hivi viwili vya mawazo ya mtu na fikra za mtu ndivyo vinavyoongoza maisha yake. Vitu hivyo viwili, mawazo anayowaza na fikra zake, mawazo yake anayowaza na fikra zake. Nimeona nikupe ufafanuzi, maana mawazo na yenyewe umekuwaga ni msamiati usioeleweka. Lakini ukisikia neno mawazo, neno mawazo, Biblia au Kiebrania wanaita ni argument. Argument. Argument ni ule ushawishi wa ndani ya moyo wa mtu afanye nini. Au argument ni yale mashindano anayokuwa nayo mtu ndani ya moyo wake, aamue lipi, yuko katikati. Unaona, ndani ya moyo anazungumza, kunakuwa na mashindano ya mazungumzo, Au argument ni yale mabishano yaliyo ndani ya moyo wa mtu. Nimejaribu kufafanua jambo hili ili ulielewe. Ninapozungumza alivyo mtu ndani, unaona, mtu amejaa hicho kitu, ana argument. Unaona, ana ushawishi ndani ya moyo wake unaomshawishi, ana mashindano ya mazungumzo, au yani ndani ya moyo wake ana mashindano, moyo unazungumza hiki, Unaona, ana mabishano. Hayo ndiyo mawazo, hayo ndiyo mawazo. Na fikra ni zao baada ya kuwa umeshindana moyoni, baada ya kuwa ushawishi fulani umeshinda, sasa ukaamua kusimama na msimamo fulani, hiyo ndio fikra, ndio fikra yako, wanaita thought, zao linalotokana na kuwaza kwingi sana, linazaliwa zao linaloitwa fikra. Unaona? Sasa katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10, Korintho wa pili ile sura ya 10, mwandishi aliandika kwa ufunuo mkubwa, anasema mstari wa 3 mpaka wa 5, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anazitaja sasa, tukiangusha mawazo, na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo mawazo ni ngome, ngome kubwa sana. Unaona jinsi alivyo mtu leo ni matokeo ya ngome iliyo ndani ya moyo wake. Unaona? Nasema mawazo ya mtu aliyo nayo wakati wote pamoja na fikra alizo nazo wakati wote ndivyo vitu vilivyo na nguvu sana ya kuyaendesha maisha yake yote kuliko kitu kingine chochote kile. Maana kitu chochote kile anachokifanya mwanadamu lazima kitokee kwanza katika mawazo yake na katika fikra zake, kiwe chema ama kibaya, kiwe kimetoka kwa Mungu au kimetoka kwa shetani. Vyote mpaka uone vinaingia kwenye matendo, vimejadiliwa, vimechakatwa ndani ya moyo wa mtu. Moyo sio ule moyo wa nyama unaodunda ngii ngii. Ningekuwa na nafasi ningekueleza moyo ndio unaobeba akili za mtu. Moyo ndio unaobeba utashi wa mtu. Moyo ndio unaobeba hata hisia za mtu. Sasa hivyo vitu vyote vitatu viko vinaitwa nafsi. Kiswahili tu ikaitwa moyo, lakini tafsiri yake ndiyo hiyo. Sasa alivyo mtu, unaona kitu kinachoendesha mtu, ukimuona kitu kinachomwendesha katika maisha yake sio kitu kingine chochote kile. Anaendeshwa na utashi wake, anaendeshwa na mawazo yake. Zile ndiyo ngome. Chochote kile kiwe chema ama kibaya kitaanzia kwenye utashi wa mtu. Ndio sababu mwandishi hapa anasema, unaona, alivyo mtu leo ni matokeo ya jinsi alivyo ndani yake, ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake. Ni matokeo. Haya maneno ni maneno makubwa, msikilizaji wangu. Ulivyo leo ni matokeo ya ulivyo ndani. Ni matokeo ya mjadala ambao umejadiliwa kwenye nafsi yako. Kumekuwa na mazungumzo marefu makubwa ndani ya moyo wako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 3, Mwanzo sura ya 3, sikiliza. Basi nyoka alikuwa mwerevu, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Shetani akaweka hilo mtakuwa kama Mungu. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula na wapendeza macho. Yaani kulikuwa na mjadala ndani ya moyo wake, shetani akamwachia hilo, akaacha alichakate chakate, akalichakata, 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 mwisho wake akaona huu mti wafaa, ngoja nile niwe kama Mungu. Akaenda mwenyewe, shetani hakumshika mkono kwamba nenda kale matunda ya ule mti. Yeye mwenyewe kwa miguu yake, yeye mwenyewe akaondoka akaenda, kwa sababu lile swala limechakatwa. Unaona, Lile swala limejadilika ndani yake mpaka anafikia mahala pa kufanya maamuzi. Kwa hiyo alivyo mtu ni matokeo ya mchakato mkubwa ndani ya nafsi yake. Alijadiliwe, kukawa na mabishano, linafaa lifai, linafaa lifai, baadaye linafaa likashinda, akaenda. Hii ni hatua kubwa sana, na nataka unisikilize wewe unayenitazama, msikilizaji wangu, na hili ni eneo la hatari sana. Ndio sababu Sulemani anaandika maneno makubwa, anasema alivyo mtu, unavyomuona mtu ni matokeo yake ya ndani, jinsi alivyo ndio matokeo yake, ndivyo moyo wake ulivyo. Si kitu tu kinachoibuka, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo shetani akamwijia, akazungumza naye. Alipozungumza yale mazungumzo yakamkolea. Matokeo yake tunaona ya kwamba Hawa ananyosha mikono yake, anachukua yale matunda anakula. Unaona, anakula matunda yale, na baada yake anampa na mume wake, wanakula, na matokeo yake ni kifo. Au ukisoma Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 5 wa pili, ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana unaona Biblia inasema maana yule mwanamke alikuwa amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akamrudisha nyumbani kwake. Triki. Unaona? Shetani akakafanya kale ka mama kaoge tu uchi. Unaona? Na shetani akachukua macho mfalme Daudi, na wakati huo ameoa, akayapeleka pale, akakaangalia kale kamama, na kenyewe kakaendelea kama ni kusugua ziwa, kanasugua. Ndani ya moyo wa Daudi kukaanza mchakato, kukaanza mashindano, kukaanza mazungumzo. Huyu angekuwa mke wangu, huyu angekuwa mke wangu. Anatuma watu, anambia huyu ni mke wa Uria Muhiti, askari wako. Lakini ndani anasema Uria hafai kuwa na huyu, huyu anafaa kuwa mke wangu. Paka anachukua hatua ya kumchukua na kulala naye. Haya ni maneno ya muhimu sana sana. Yaani ulivyo ndani ya moyo wako, hata ungejaribu kujifanya, ungejaribu kuiga, kama ndani ya moyo wako hujabadilika, lazima tu kifafa kitakuangusha. Kifafa kitakuangusha. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, Waebrania wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapookoka, anachofanya Mungu, anaweka uumbaji wa nafsi mpya, anaondoa nafsi ya kale. Kwa hiyo ukiigiza kama hoja umbiwa nafsi mpya, bado utaanguka tu, bado utaanguka tu. Leo kuna madhambi kibao, maovu kibao mengi tu, wachungaji, mashemasi, wazee wa kanisa, makuhani mbalimbali, watu wa heshima wanaburutwa na dhambi ya zinaa, madhambi ya uasherati.
Kwa sababu hawajabadilishwa ndani. Adui akija tu kwa ile hali iliyokuwemo ndani ya mioyo yao, mazungumzo yanaanza ndani ya nafsi zao, michakato inaanza ndani ya nafsi zao. Mtu anajikuta anachukua hatua, ana mke, ameoa, anakuwa na nyumba ndogo, anazaa nje. Shida ni nini? Ndani ya nafsi yake hajabadilika, ni yule. Na hata kama amebadilika, asipokuwa makini kupinga, maana huwezi kumzuia ndege asiruke juu ya kichwa chako, lakini una uwezo wa kuzuia asitue au asijenge kiota juu ya kichwa chako. Una uwezo huo. Kama alivyomwijia Adamu na Hawa, walikuwa wanampenda Mungu, ni marafiki wa Mungu. Adui alipoleta wazo ovu, usipolipinga, usipolikataa, tayari linaota ndani. Na likishaota ndani, unachukua hatua za kulitenda lile jambo ovu. Haya ndiyo mambo ya ajabu sana, na ndiyo mambo ambayo ningetamani sana. Tunapookoka, Mungu anafanya kazi kubwa ya kubadilisha mitazamo yetu, anashughulika na mawazo yetu sana. Mungu alipokuwa anakutana na Musa katika Kutoka sura ya 3, kuna mchakato mrefu wa Mungu kushughulika na Musa, na ilikuwa ni kazi ngumu sana mpaka Musa akubali kwenda. Unaona, kwa sababu Musa alikuwa amekulia katika nyumba ya Farao, amejua ukatili wa Farao, anajua ukubwa wa majeshi ya Farao, anajua kuna watu wengine waliojaribu kufanya mapinduzi. Naam, Farao alikuwa anawaua na wakausha vichwa vyao vimejipanga kwenye barabara ya kuelekea ikulu ya Farao. Kwa hiyo Mungu anapomwambia kwenda kumwambia Farao, ndani ya moyo na mawazo ya Musa kuna vita. Ukisoma ile sura ya 3 na ya 4 ni sura ya vita. Musa hamkubali Mungu kwa sababu ana ubishano mkubwa sana ndani ya moyo wake. Huyu Mungu anasema tu, hamjui Farao alivyo, mimi namjua, nimekulia nyumbani mwake miaka 40. Na hii ndio inayotusumbua. Hata mtu anaweza kuja kwenye wokovu, lakini anakuja na mila zake, anakuja na mapokeo aliyopokea kutoka kwenye dini yake bila kung'oa yale. Kwa nini tuna shida na watu na ubatizo? Ana mapokeo, ulishabatizwa wewe, ameng'ang'ana, inaleta shida. Unamwambia, oh, mtu aliyeokoka, olewa na mtu aliyeokoka, anasema nitaolewa tu. Ni mapokeo anakuja nayo. Sasa yanasumbua, yanatesa. Unaona? Yanasumbua na kutesa sana. Lakini Mungu alishughulika na Musa kwa ishara nyingi, kwa miujiza mingi. Ile miujiza aliyoifanya Mungu mbele ya Musa, kazi yake ilikuwa ni kubadilisha mtazamo wake, kubadilisha mawazo yake, kubadilisha fikra zake, kwamba Farao anatisha kuliko Mungu, ili sasa Musa amuone Mungu kwamba ni mkuu kuliko Farao. Na Mungu alipofanikiwa tu kubadilisha fikra za Musa, sura ya 14 mstari wa 10 na kuendelea, wakati Farao anawaendea wana wa Israeli. Ukisoma mstari wa 10, wana wa Israeli walipiga kelele na mayowe lakini mstari wa 13 Musa anawaambia Waisraeli, hamna sababu ya kulia kwa sababu ya majeshi ya Farao na Farao mwenyewe asiwababaishi. Huyo Farao mnaomuona leo hamtamuona tena milele. Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Fikra zake zimebadilika. Habadilishwi na vitisho vya Farao vya nje. Habadilishwi na muonekano wa Farao wa nje. Na lile neno tu, Farao aliangamia na majeshi yake yote. Waisraeli wakamwamini Musa pamoja na Mungu aliye hai. Lakini kikubwa kwanza, Mungu alishughulika na mtazamo aliyokuwa nao Musa kuhusiana na mtu anayeitwa Farao.
Au ukisoma habari za Gideon, Gideon na Wamidiani wao walijiona kama vipanzi tu. Kuwa na msimamo kama wa Joshua, kuwa na msimamo kama wa Caleb, watu ambao walijua Mungu ni mkuu kuliko majeshi mengine yote, ni neema kubwa sana. Na ndicho kitu ninachotaka kukuambia asubuhi ya leo. Alivyo mtu unayemuona leo, unapomuona Joshua anasimama, ndivyo alivyo imara mpaka ndani. Unavyomuona Caleb anasimama, ndivyo alivyo mpaka ndani. Unavyomuona Daudi anasimama mbele ya Goliati, wakati wengine wameshatishika, mpaka Sauli ameshatishika, watu wamenywea, lakini Daudi anasimama anasema, huyu Mfilisti mnayemuona leo, huyu nitaondoa kichwa chake na nyama zote za majeshi ya Wafilisti nitatupia wanyama wa porini. Ndivyo alivyokuwa ndani yake. Ndivyo alivyokuwa ndani yake. Ndivyo alivyokuwa ndani yake. Chakula kizuri sana, unaona, cha fikra zetu ndio hiki Daudi alikisema, Zaburi ya 27 na ule mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Hiki ndio chakula cha mtu anayetaka kufanikiwa. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Maneno haya yasome, sema nyuma yangu msikilizaji wangu. Sema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake au uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kama unataka kujilisha ushindi, kama unataka kujilisha baraka asubuhi ya leo, chukua muda wa kutosha kutafakari ukuu wa Mungu anayekupa hewa unayovuta, anayeendesha viungo ulivyovibeba ndani kama maini, moyo, figo, bandama, mapafu, utumbo. Wewe wala hata hujawahi kuviona wala huviogeshi, lakini Mungu anavifanya vinafanya kazi yake usiku na mchana. Kama unataka ushindi, kama unataka uwe mtu wa Mungu, kama unataka ufanikiwe, kuanzia leo anza ndani ya moyo wako kutafakari ukuu wa Mungu, kutafakari uwezo wa Mungu, kutafakari mamlaka ya Mungu, kutafakari uzuri wa Mungu. Achana na kutafakari matatizo, achana na kutafakari vikwazo, achana na kutafakari na hali uliyo nayo, achana na kutafakari ukoo uliozaliwa nao. Wewe tafakari huyu Mungu aliyekufanya ukawa duniani, hujafa kama wengine ambao walikufa na mimba zikaharibika. Wewe uhai. Utashangaa, utashangaa. Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 8 alisema maneno makubwa sana huyu mtu wa Mungu. Wafilipi ile sura ya 4 na ule mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo safi, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwako wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Acha kupoteza muda kutafakari hali yako. Acha kupoteza muda kutafakari umeshindwa mangapi. Acha kupoteza muda umezaliwa katika ukoo wa aina gani. Acha kupoteza muda kutafakari mbona sijasoma. Yuko Mungu na ukuu wake. Kama unataka mabadiliko, kama unataka ushindi kama wa Daudi, tafakari uzuri wa Mungu na ukuu wake. Mambo haya Mungu kishamuona mkuu mbele yako, hutaona kama kuna jambo gumu la kumshinda.
Alafu utaona Mungu anakufurahia na Mungu anakubarikia. Hebu inamisha macho yako nikuombee. Ee Mungu wa Ibrahimu, umeniambia wazi kwamba alivyo mtu kwa nje ni matokeo yake ya ndani. Tugeuze kwa ndani asubuhi ya leo. Geuza mawazo yetu haya ya kufa kufa haya. Kuna watu wana mawazo ya kufa tu. Kuna watu wana mawazo ya umaskini tu. Kuna watu wana mawazo ya kushindwa tu. Geuza mawazo hayo kwa msikilizaji wangu huyu kwa jina la Yesu. Geuza fikra zake hizi kwa jina la Yesu. Akuone Mungu mkuu uliyemuumba, ulivyosimama mbele yake na unavyompenda. Akuone Mungu mkuu unavyomwazia mawazo mema na ya baraka. Akuone Mungu mkuu unavyomkusudia kumuinua kuliko hata mawazo aliyonayo. Kama Gideoni, baada ya kugeuzwa mawazo yake, Gideoni alikuwa mtawala, akatawala Wayahudi. Yeye ambaye alijiona anatoka kwenye ukoo duni na maskini sana, ulipofanikiwa kugeuza fikra zake, Gideoni akawa chombo chako. Na huyu baba ukimgeuza fikra zake mchana wa leo, asubuhi ya leo, ataenda kazini kwake akijua leo anaenda kazini kwake lazima afanikiwe, lazima wale waliokuwa wanamcheka washangae. Na fikra hizo kugeuka tu, atakutana na muujiza wake mbele yako. Kutana naye Bwana, kutana naye kama ulivyokutana na mimi. Naomba Baba, kutana naye asubuhi ya leo, kutana na nafsi yake, kutana na mjadala alio nao kwenye moyo wake. Mpe mjadala wa hasi badala ya kuwa na mjadala wa chanya, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubarikie, ubadilishwe, usiwe kama wale kanga waliokaa pamoja na kuku, lakini asili yao haikubadilika, waliruka tu siku moja. Bwana akubadilishe. Ukikaa kwenye wokovu, ukae kwenye wokovu 100% katika jina la Yesu.